Mama Samia hoye! Waziri Mavunde hoye! Nataka niwaambieni wana Dodoma, katika ujio wetu tulimwaga Mheshimiwa Rais, na ndio maana tuko hapa sasa. Na nimepita hii barabara na nimefuatana na wakandarasi hawa. Na mkandarasi anayefanya kazi hii ni huyu Chiko, ana kipande cha kilomita 8 na point. Anakoishia tu pale, anaingia mkandarasi mwingine anaitwa China First. Yeye anasogea mpaka kule junction ya kuingia jeshini Kikombo, kisha pale Kikombo kwenda kutokea barabara kubwa kule Chamwino, anarudi tena Chiko. Huyu wa barabara ya katikati naye tuko naye hapa na tumetoka kukagua na kumuuliza anaanza lini ile kazi ili muunganishe hapa. Kuna pale Makulumvumi kuja Dodoma na kuendelea kule hospitalini, ndio tumempa ile kazi. Niwaambie wana Dodoma, najua shida kubwa ya hili jambo, na ndio maana huyu bwana na urafiki wake mimi na yeye siku hizi salamu yake akiniona haniambii hali yako, ananiambia Ntyuka vipi, ukisogea huku Hombolo vipi, ukisogea huku Marshalling Yard vipi. Tumeamua kumpa haya majina na nadhani yanamfaa. Ili amuishe majina hayo ni siku barabara hii itakapokuwa imefunguka. Hapo vipi? Sasa nimemuuliza kwa sababu niwaambie wana Ntyuka, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miezi hii miwili amelipa jumla ya fedha za wakandarasi bilioni 254, na akiwataka wakandarasi hawa warudi barabarani, na wale ambao walikuwa hawajaanza lakini barabara zimekwisha kusainiwa, ikiwa ni barabara hii hapa pamoja nayo ambayo yuko huyu China First, tumeilipa bilioni 9 juzi hapa wiki iliyopita. Rais Samia hoye! Sasa tumebakiza kiporo cha huyu ili aweze kufunguka kurudi tena hapa. Nimemwambia anapaswa kurudi. Nataka nimwahidi rafiki yangu Mheshimiwa Mavunde, tunayo malipo ya mwezi huu wa pili, na ni mambo ambayo anaendelea nayo Mheshimiwa Rais. Tutaipa kipaumbele barabara ya Ntyuka kumlipa pesa huyu anazodai, arudi safari yake hapa.
Mheshimiwa Waziri, barabara hii ukiwa unapandisha hapa itaunga na pale Kilimani. Lakini Mheshimiwa DC alisema vizuri, treni ya SGR ikifika eneo la Ntyuka hapo ndo spidi inapungua kwa sababu ya ile pass over. Na hapa ndio sehemu ya mandhari ya kuona pia na barabara za lami na utalii wa miundombinu. Wakifika hapo wanakutana na vumbi, Mheshimiwa Waziri. Sisi tungetamani kuona inakamilishwa kwa kiwango cha lami, barabara hii iweze kupitika kwa urahisi zaidi. Manufaa ya barabara hii kukamilika, Mheshimiwa Waziri, ni yafuatayo. Cha kwanza itawapunguzia adha wananchi wa Ntyuka na gharama ya usafiri kutoka hapa kwenda mjini ambako sio mbali sana, lakini gharama ambao wanaitumia kwa bodaboda na bajaji ni kubwa sana kwa sababu ya aina ya barabara ambayo tunayo hapa.
Mimi ninafahamu Mheshimiwa Waziri unayafanya haya kwa maelekezo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekupa dhamana kusimamia sekta hii muhimu sana miundombinu, Wizara ya Ujenzi. Na Mheshimiwa Waziri unafanya kazi kubwa nzuri. Tumpige makofi mengi sana rais wetu na waziri wetu. Mheshimiwa Waziri, uliomba leo upite kujionea hii barabara. Umeona sehemu ya upande wa Dodoma na imekupendeza pia uangalie sehemu ya wilaya ya Chamwino, na kama ulivyoongea utatenga muda mahususi wa kuja pia kuongea. Mheshimiwa Waziri, utafahamu hapa pana kama kilomita 23 mpaka ufike Dodoma mjini, lakini iko hospitali ya kihistoria ya siku nyingi ya Ntyuka DCMC. Kwa hiyo wananchi hawa, barabara hii ikikamilika, watapewa sio tu urahisi wa kufika katika makao makuu ya nchi, lakini pia kupata huduma za matibabu pale DCMC.